Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi hatukuungi mkono kuwa tunakuunga mkono. Tunaungana na wewe tutengeneze serikali ya Wakenya wote ambao wako katika nchi hii. Na kazi ya UDA ni kuunganisha Wakenya kuwa kitu kimoja. Kuwe hakuna Mpokomo, hakuna Mkikuyu, hakuna Mkamba, hakuna Mjaluo. Sisi wote tunaandamana kama jamii moja ya taifa letu la Kenya. Wale wengine ni misukosuko, wanasuka nywele zao kulingana na ukabila wao. Na sisi hatuna nafasi namna hiyo. Tukiwa na naibu wa rais, tunaangalia Kenya moja, nchi moja ya mtu mmoja, ili tumalize ukabila katika nchi yetu ya Kenya. Kama kuna kiongozi anafikiria kuweka pesa kwa mama wa mboga, watu wa mkokoteni, watu wa bodaboda, watu ambao ni wa chini hawafikiriwi. Sasa Muthama atakuwa ni wazimu na hawa viongozi kina Mbai na kina Munyaka na kina Ichung'wah na wote, kuacha yule mtu anafikiria kufanyia Wakenya namna hiyo, tuende kwa mwingine ambao wanaota ndoto ya kuunda muungano wa vyama vyao ili waingie ndani wapate madaraka. Hapa ndiyo kuna siasa yenu na ndiyo kuna faida yenu. We, wacha kutuandaa bwana. Hii kazi ni ngumu, huwezi peke yako. Unataka kuungana na wengine ndio tuende mbele. Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi hatukuungi mkono kuwa tunakuunga mkono. Tunaungana na wewe tutengeneze serikali ya Wakenya wote ambao wako katika nchi hii. Na kazi ya UDA ni kuunganisha Wakenya kuwa kitu kimoja. Kuwe hakuna Mpokomo, hakuna Mkikuyu, hakuna Mkamba, hakuna Mjaluo. Sisi wote tunaandamana kama jamii moja ya taifa letu la Kenya. Wale wengine ni misukosuko, wanasuka nywele zao kulingana na ukabila wao. Na sisi hatuna nafasi namna hiyo. Tukiwa na naibu wa rais, tunaangalia Kenya moja, nchi moja ya mtu mmoja, ili tumalize ukabila katika nchi yetu ya Kenya. Kama kuna kiongozi anafikiria kuweka pesa kwa mama wa mboga, watu wa mkokoteni, watu wa bodaboda, watu ambao ni wa chini hawafikiriwi. Sasa Muthama atakuwa ni wazimu na hawa viongozi kina Mbai na kina Munyaka na kina Ichung'wah na wote, kuacha yule mtu anafikiria kufanyia Wakenya namna hiyo, tuende kwa mwingine ambao wanaota ndoto ya kuunda muungano wa vyama vyao ili waingie ndani wapate madaraka. Hapa ndiyo kuna siasa yenu na ndiyo kuna faida yenu. We, wacha kutuandaa bwana. Hii kazi ni ngumu, huwezi peke yako. Unataka kuungana na wengine ndio tuende mbele.